Kwingineko, mtazamaji, wadau katika sekta ya elimu katika maeneo ya wafugaji wamehimizwa kutafuta suluhu la kudumu kwa ufugaji wa kuhamahama ambao wanasema unaathiri viwango vya elimu katika eneo hilo. Wakati wa ziara katika shule mbalimbali katika kaunti ya Turkana, wadau wa elimu katika eneo hilo wakiongozwa na mwana mitindo wa Juma na Sanyana walitaja ufukara kama njia mojawapo ya sababu za idadi ndogo ya wanafunzi shuleni. Kundi hilo pia limeahidi kuendelea kuwafadhili wanafunzi kwa kutoa vifaa vya masomo na bidhaa nyingine muhimu.
Russian leader reportedly listening to reports from commanders of their airborne forces.
As literacy levels in the rural areas, especially pastoralist communities, is much lower than the rest of the country. And of course, when it comes to famine, with the climate change and famine and so on, a lot of our people are dying because they can't think out of the box because they're not educated.
While animals are important and livestock are important in their community and culture, they still should be able to embrace education, because from education they will know how to, they will avoid conflicts amongst themselves. They will know how to keep their livestock. When drought comes, they will know how to mitigate and still maintain their livestock.
We want to see these children succeed. Education is key in communities, it's key for individuals, and we want to see them better their lives and later on come back and uplift their communities.